Lucina Muriuki ambaye alikuwa barabarani usiku ambapo kifo cha Mercy Keino kinadaiwa kutokea, alieleza mahakama kuhusu aliyoyashuhudia.
You find all the pages.
Muriuki alisema kwamba alikuwa akiendesha gari majira ya saa 8:30 asubuhi kutoka kwake Lavington kuelekea hoteli ya Jacaranda iliyoko eneo la Westlands aliposhuhudia gari moja barabarani huku kukiwa na miguu ya binadamu chini yake. Kulingana naye, muda mfupi baadaye gari moja aina ya Mercedes lilimpita mbio likiwa limewasha taa zake za hatari, swala lililompelekea kushuku kwamba mambo hayakuwa sawa. Ni kufuatia tukio hili ambapo alifika katika kituo cha polisi cha Parklands ambapo aliripoti kisa hicho. Hata hivyo, Muriuki anahoji kwamba polisi hawakunakili ripoti yake kwenye kitabu cha matukio.
He sat down at the steps.
Awali aliyekuwa mpokezi wa wageni katika nyumba hizo za Wasini, Veronica Kithome, alieleza mahakama kwamba Mercy alionekana mlevi na alikuwa mwenye hasira huku akivunja chupa. Kwa wakati mmoja, Veronica anasema kwamba Mercy alimchapa kofi msichana mmoja ambaye alikuwa amemtambulisha kama shangazi yake. Ni hapo ambapo Mercy alimweleza msichana huyo kwa jina Scholastica Namwai kwamba angemweleza mama yake kuhusu kazi aliyokuwa akiifanya. Veronica vilevile alisema kwamba alikuwa amemwona Mercy na mlinzi mmoja wa mbunge wa Juja William Kabogo wakipigana busu. Hata hivyo, kulingana na Veronica, mlinzi huyo alijiondoa mahala hapo mara moja na kumwacha Mercy ambaye alionekana kukasirika na kutupa glesi ya mvinyo kwenye eneo la kuwapokea wageni. Uchunguzi huo utaendelea hapo kesho na mashahidi 62 bado wanatarajiwa kutoa ushahidi wao. Janet Chapia, Citizen Nipashe.